Kipindi ambacho klabu ya Simba inajivunia kwamba Feisal tayari wameshafanya mazungumzo na huku ikiwa inasadikika kwamba tayari kuna mazungumzo kati ya Feisal na wakala wake pamoja na Mohamed Dewji, basi unaambiwa kwamba je, mlidhani klabu ya wananchi, klabu ya Yanga kijani kibichi, mlidhani tumemaliza? Na jibu lake ni kwamba kuna viashirio vingi sana, licha ya kwamba Ali Kamwe msemaji wa klabu ya wananchi pia alisema kwamba katika jambo ambalo endapo kama tayari kungekuwa na ruhusa ya kuweza kutambulisha ndani ya dirisha hili ambalo tayari limeshafungwa, basi kwenye dabi ya Kariakoo tayari Feisal angekuwa ni mwananchi. Yani kama ilivyo kwamba kwa Feisal kwenye klabu ya Yanga nyumbani ni nyumbani tu, na hiyo kama tunavyoelewa kabisa kwamba sasa hivi mazungumzo na rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi, hakuna ubaya, wanazungumza, wanawasiliana na kuna good connection ambayo tayari wameshazungumza kibiashara pamoja na wakala wa Feisal. Hivyo ni swala ambalo pia linasubiriwa kwa asilimia kubwa. Ndio maana huwa anasema kwamba kwa klabu ya Yanga na klabu ya Simba kwa Feisal acha apewe asilimia 50 kwa 50, kwa sababu tayari kila moja ameshafanya naye mazungumzo. Kwa Mohamed Dewji ameshazungumza na Feisal, lakini pia huku kwa rais wa klabu Yanga pamoja pia na GSM wameshafanya mazungumzo. Kwa hiyo ni swala la Feisal kukaa kutafakari pamoja pia na wakala kuangalia wapi kuna donge nono. Kwa hiyo kwenye pesa nyingi ambapo ndo pata mshawishi bwana Feisal Salum Abdallah Zanzibar Finest. Cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.